Wakazi wa jiji la London wanapiga kura leo kumchagua meya mpya kufuatia kampeni kali kati ya washindani wawili, Sadiq Khan na Zac Goldsmith. Pindi Khan kutoka chama cha upinzani cha Labour atachaguliwa, atakuwa meya wa kwanza Muislamu wa mji mkuu huo wa Uingereza. Kiongozi wa chama tawala cha Conservative, Waziri Mkuu David Cameron anapigania kuimarisha mamlaka yake baada ya kumpigia debe mgombea wa chama hicho Goldsmith. Meya mpya atachukua nafasi inayoachwa na mconservative Boris Johnson baada ya miaka 8, ambapo pia alifanikisha maandalizi ya michezo ya Olympic ya London mwaka 2012. Na hali ya huzuni bado inaendelea kuvikumba viunga vya jiji la Nairobi kufuatia jengo moja kuporomoka na kusababisha vifo vya watu kadhaa. Hii leo mwanamke mmoja ametolewa akiwa hai kwenye vifusi siku 6 baada ya jumba kuporomoka katika mtaa wa Huruma. Juhudi za uokoaji bado zinaendelea ingawa kuna wasiwasi kwamba muda wa kupata manusura wakiwa hai unayoyoma. Kwa mujibu wa Pius Masai, mkuu wa kitengo cha taifa cha kukabiliana na majanga, idadi ya waliofariki kufikia sasa ni 36. Msichana huyo alitolewa kwenye vifusi mwendo wa saa 10 usiku na kupelekwa hospitalini.